Unatazama Sauti ya Amerika. Katika masuala ya burudani, Mkamiti Kibayasi ametuandalia ripoti ifuatayo.
Tamasha la wiki ya fasheni huko New York, Marekani lilikuwa la mavazi mchanganyiko yaliyowapa fursa wa Afrika kutangaza sanaa zao kupitia Studio 189 yenye makao yake Ghana, iliyoanzishwa na wasanii Rosario Dawson na mwenzake Abrima Erwiah. Studio 189 ilizinduliwa 2013 kwa lengo la kutangaza fasheni na utamaduni unaohusiana na bara la Afrika kupitia sanaa. Vilevile, Studio 189 ni sehemu ya kundi la V-Day linalopambana na ghasia za ubakaji na ngono dhidi ya wanawake. Msanii chipukizi anayefahamika kama Bob Denard, ambaye nyimbo zake zilipigwa marufuku kusikika kwenye redio kutokana na maneno yaliyotumika yakielezewa kuchochea hasira, nyimbo yake inatamba hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii nchini Ivory Coast kwa kuelezea hali halisi kuhusu maisha. Katika nyimbo yake ya At a Price ameorodhesha idadi kadhaa ya waigizaji filamu wa kike, wana mitindo au washindi wa zamani katika urembo ambao wanalengwa kwa shutuma kwamba kazi zao zinapata umaarufu kwa kukutana na wanaume wenye hadhi. Na Nicole Kidman na Joel Edgerton, wasanii wanaotamba katika filamu ya Boy Erased, kila mmoja amezungumzia kipengele kigumu ndani ya filamu hiyo. Nicole alisema ni fursa pekee aliyoipata kuigiza katika maisha halisi ya binadamu, wakati Edgerton alisema yeye binafsi afikirii kama ni mwanasiasa, lakini aliguswa na hadithi inayoelezea hali ya kibinadamu kwenye filamu hiyo. Premiere ya filamu Boy Erased ilionyeshwa kwenye tamasha la kimataifa la filamu huko Toronto nchini Canada.
Na sasa naungana na Mkamiti Kibayasi akiwa katika chumba chetu cha habari. Mkamiti, hebu tueleze zaidi kuhusu ushiriki wa Afrika katika maonyesho ambao umetanguliza kuzungumzia.
Kenneth Bwire, kinachozungumziwa katika New York Fashion Week ni ile Studio 189 ambayo inatokea kule nchini Uganda na pia ina ofisi zake hapa nchini Marekani. Ni kwa sababu ya kundi hili, wakati wote yanapofanyika mashindano ya fasheni ya New York, tumeshazoea kusikia majina makubwa ambayo ni ya Marekani wenyewe. Tunazungumzia Michael Kors, tunazungumzia Ralph Lauren, tunazungumzia Pyer Moss. Lakini kwa mwaka huu kuingia kwa Pyer Moss na kuweka zile nguo ambazo zinatoka Afrika, zimetengenezwa na Waafrika, materials zilizotumika pamba ambayo imetoka kwa mkulima wa Kiafrika, ndio imekuwa gumzo. Nguo hizi zinapatikana katika watu wa rika zote, jinsia zote, wanawake na wanaume, na mitindo ya aina yote. Ndicho ambacho kinatamba hivi sasa New York katika tamasha lile la fasheni na mavazi la New York linalomalizika hapo kesho siku ya Ijumaa.
Naam, asante sana Mkamiti Kibayasi, muda huwezi kuwa rafiki yetu. Na habari za burudani, mtazamaji, zinatufikisha mwisho wa Duniani Leo. Hadi kesho panapo majaliwa. Mimi naitwa Kenneth Bwire na kutakia usiku mwema, usingizi mnono, usingizi usiokuwa na bugdha.